Naam, karibu tena mtazamaji. Hali ya simanzi imetanda katika kaunti ya Homa Bay baada ya mwanafunzi wa kidato cha nne kujipiga risasi na kufariki kwa kutumia bastola ya babake. Mwanafunzi huyo ambaye alitambuliwa kwa jina la Terikena Juma Odhiambo mwenye umri wa miaka 17 na mwanafunzi wa shule ya kitaifa ya Maseno anaripotiwa kujitoa uhai baada ya mamake kuchukua simu yake ya mkononi. Kamanda wa polisi wa Rachuonyo Kaskazini Peter Wala amethibitisha kisa hicho na kusema kwamba kijana huyo alisubiri babake aingie kuoga kabla ya kuchukua bastola hiyo, kisha alielekea katika eneo la chuo cha kitaifa cha ufundi cha Mawego, akaruka ukuta wa uzio na kujipiga risasi na kufariki papo hapo. Wala amesema kwamba uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mwanafunzi huyo alidaiwa kujitoa uhai kutokana na kutoridhishwa.
There was a shooting incident at Mawego Polytechnic College. Within the compound, a young boy sneaked and jumped over the fence into the beach and committed suicide. He sneaked into his father's bedroom. The father had gone for a shower. He picked his phone and his official gun. The son had a dispute with the parents over a phone, and the parents decided to confiscate the phone because the son was concentrating on the phone other than studying. So it is my wish that parents should change mode of operation, because we don't know whether we are harsh, we don't know whether we are putting the right instruction, because when a parent feels he's doing right to the kid is contrary.